Fausus na Kaisar Muqaddama, mysticism ya vitendo, mafunzo ya kimaadili, Manazil au Sairin, ufafanuzi wa hadithi, sayansi ya kisheria na theolojia, kiwango cha juu kabisa cha kozi kama hizo. Imam Khomeini alianza kuandika vitabu tangu alipokuwa mdogo. Alipokuwa na umri wa miaka 27, aliandika vitabu viwili kuhusu mysticism katika lugha ya Kiarabu. Katika eneo hili la mysticism au elimu ya uchamungu, Imam Khomeini aliandika vitabu vingi vingine vikiwemo Siri ya Sala, Kanuni za Sala, Misbah al-Azhar na Jihadi Kubwa. Pia aliandika Ugunduzi wa Siri mwanzoni mwa miaka ya 40, ambayo ndiyo hasa kazi yake ya kwanza ya kisiasa. Mihadhara yake kuhusu sheria halisi ya kidini, ambayo baadaye ilichapishwa kama kitabu, inabeba mtazamo wake wa kisheria na kitheolojia kuhusu nadharia ya sheria ya kidini na msimamo wa kiserikali kuhusu nadharia kama hizo. Alifundisha watu wengi mashuhuri ambao baadaye kila mmoja alikuwa na jukumu muhimu katika mchakato wa mapinduzi ya Kiislamu na maisha ya kisiasa ya kijamii ya Iran. Si tu alitoa elimu yake ya Kiislamu kwa wafuasi wake, lakini pia alileta mawazo mengi mapya katika sayansi ya sheria na theolojia na hivyo kujenga upeo mpya katika fikra za Kiislamu. Vizazi vijavyo lazima vijitahidi ili kuelewa ugunduzi wake ulikuwa nini hasa.
What his innovations have been.
Tabia ya kiutamaduni na shughuli za Imam Khomeini. Iwapo tutazingatia maadili, imani, mitazamo na tabia kama vipengele vikubwa vya utamaduni, na iwapo tutamuita mtu anayejaribu kubadili maadili yaliyopo na kuweka mengine mwana utamaduni, basi tutaelewa kwamba Imam Khomeini alikuwa mwana utamaduni mkubwa, si tu katika Iran mpya, bali ukanda mzima na mataifa ya Kiislamu. Kimsingi, Imam Khomeini anajulikana kama kiongozi wa mapinduzi makubwa kabisa ya umma katika karne ya 20 na muasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lakini alijishughulisha na siasa kadri ilivyohitajika wakati alipokuwa akitimiza majukumu yake, lakini alielekeza muda wake mwingi katika masuala ya kiutamaduni katika jamii. Kwa mujibu wa Imam Khomeini, utamaduni ndiyo kigezo kikuu cha jamii, hususan katika karne ambayo itikadi ya Kimarx iliyotawala ikidhani kuwa miundombinu ya jamii hutegemea mahusiano ya uzalishaji. Na nadharia nyingine ambazo zilikosoa itikadi ya Kimarx hazikuchukulia utamaduni kama kigezo muhimu. Imam Khomeini alitoa kipaumbele kwa utamaduni kwa kuwa aliamini katika uwezo mkubwa wa kibinadamu. Aliwaeleza binadamu namna hii mwezi Februari mwaka 1981.
He described human beings in the following way in February 1981.
اساس عالم بر تربیت انسان است. انسان عصاره همه موجودات است و فشرده تمام عالم است و انبیا آمدند برای اینکه این عصاره بالقوه را بالفعل کنند و انسان یک موجودی الهی بشد که این موجود الهی تمام صفات حق تعالی در اوست و جلوگاه نور مقدس حق تعالی است.
Imam Khomeini aliegemeza mtazamo wake wa kibinadamu ambapo utamaduni ndio kigezo kikuu katika maendeleo yote ya kijamii na kihistoria, na aliweka umakini mkubwa katika jambo hilo. Moja ya misingi ya mtazamo wake ni kipaumbele ambacho Imam Khomeini aliweka katika vyuo vikuu vya wanafunzi. Alieleza mtazamo wake kuhusu suala hili kwa kauli ifuatayo: wanangu wapenzi, mimi siogopi vikwazo vya uchumi au kuingiliwa kijeshi, Lakini kinachoniogopesha zaidi ni utegemezi wa kiutamaduni. Kwa kweli naviogopa vyuo vikuu vya kikoloni. Naogopa vyuo vikuu ambavyo huwafunza vijana wetu katika namna ambavyo watatumikia umagharibi. Ingawa alikuwa mmoja wa watu mashuhuri na mwenye ushawishi mkubwa wakati ule, lakini hakuwahi kulazimisha jambo lolote katika taifa la Iran ambalo ni kinyume na utamaduni wa taifa hilo. Imam Khomeini aliwashawishi watu kukumbuka misingi ya tamaduni zao nzuri zilizosahaulika kutokana na umagharibi na utawala wa serikali za kimabavu. Alilibadilisha taifa kutoka miaka mingi ya ukatili na ukandamizaji chini ya utawala wa Polemi, ambapo vijana walizingirwa katika utegemezi wa kiutamaduni na kuunda taifa makini lenye vijana jasiri na wazalendo. Inaweza kudaiwa kwamba huduma kubwa ya kiutamaduni ya Imam Khomeini ilikuwa ni kuchochea mabadiliko katika fikra na moyo wa taifa la Iran. Wakati wa miaka ya mwanzo baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu, Imam alifanikiwa kulibadili taifa kwa kuanza na kutilia mkazo uwezo na kujitegemea. Imam Khomeini alikuwa mfano halisi wa kujitegemea na ushujaa. Wakati wote aliwahimiza watu kuendeleza maadili kama hayo. Tokea siku za mwanzo za harakati za Kiislamu, Imam Khomeini alisisitiza umuhimu wa ushiriki wa watu kwenye nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, na aliwachukulia wananchi kuwa ndio nguzo ya msingi wa madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kauli yake maarufu kwamba kigezo ni kura ya wananchi ni urithi muhimu ambao umefunga milango kwa fikra zote za kidikteta. Alikuwa ni mtu wa mantiki aliyelinda uhuru wa taifa kwa nadharia na vitendo. Baada ya robo karne tangu mapinduzi ya Kiislamu, wasomi wa Kiiran wakitegemea uzoefu mkubwa wa Mashia waliotangulia walifikia ukomavu katika kuhoji mbinu za uchunguzi na taratibu za kiserikali. Katika Iran ya leo, demokrasia inatafsiriwa kama kigezo muhimu cha maisha ya kisiasa ya nchi hiyo, na wananchi watamkataa yeyote anayechezea uhuru wao. Mafanikio yote haya katika nyanja ya kijamii yamepatikana kupitia jitihada za mtu huyu mashuhuri. Mwisho wa sehemu hii, kigezo kingine cha haiba ya Imam Khomeini lazima kitajwe, ambapo kinahusisha mchango wake katika kuhusisha fikra za Kiislamu na mataifa ya Waislamu. Yeyote anayetaka kusoma historia ya kisiasa ya mataifa ya Waislamu, kwanza lazima aangalie athari za mawazo na vitendo vya Imam Khomeini katika mataifa hayo. Imam Khomeini hakuchanganya fikra za Kiislamu na utaifa. Kwake, umma wa Kiislamu ni taasisi inayojitegemea, na mara kwa mara alizungumzia matatizo yanayokabili umma na ufumbuzi wake. Maisha ya Imam Khomeini katika mtazamo wa kidini. Miongoni mwa viongozi wa kidini, Imam Khomeini ni mashuhuri mno. Ingawa alisoma katika shule za seminari kama viongozi wengine wa kidini na alizungumzia dini kama maelfu ya viongozi wengine wanavyozungumza, kulikuwa na vipengele fulani katika maisha ya Imam Khomeini ambavyo vilimuongoza kijana huyu yatima kutoka Khomeini na shule ya seminari Iraq kuwa kiongozi mkubwa wa kidini katika zama zake. Ingawa alikuwa mwanafunzi mwenye kipaji aliyejengwa katika ufafanuzi wa sheria ya Mungu alipokuwa mdogo, alijifunza kwamba elimu ya nadharia peke yake ilikuwa haitoshi. Mara kwa mara alisisitiza haja na umuhimu wa kujitakasa pamoja na vita takatifu dhidi ya Wapersia wenye nguvu, hususan katika suala la dini. Katika suala hili alishauri, tusipobadilika hawataweza kurekebisha nchi yetu. Imam Khomeini alikuwa mwanadini ambaye hakuiangalia dini kama jambo lililozuka tu katika maisha, bali ni msingi wa maisha yenyewe, na wakati wote alijaribu kuwakumbusha Waislamu kuhusu ukweli huu. Moja ya tabia zake, imani yake na kuamini kwake katika ukweli na ahadi za kiungu lazima vitajwe. Kwa kuwa na aina hii ya fikra ilimsaidia sana kuamini katika malengo yake. Pamoja na kwamba Imam Khomeini alikuwa ni imam madhubuti, lakini pia Alikuwa mwepesi mno wa kukubali uhalisia mpya unaojitokeza. Kusema kweli, alikuwa kigezo halisi cha dini ambayo inapenda watu wake bila ya kujali rangi zao au wapi wanatoka. Alitaka kujenga amani miongoni mwa mataifa yote duniani, lakini hakuruhusu mtu yeyote kumdanganya. Kwa mujibu wa Imam Khomeini, haiwezekani kujenga amani kati ya mkandamizaji na anayekandamizwa. Kwa hiyo haki katika mahusiano ya watu ilikuwa kipaumbele chake. Mantiki na mapenzi mara nyingi hudhaniwa kuwa ni vitu viwili tofauti katika ustaarabu wa Kiislamu na wa Kimagharibi pia. Lakini Imam Khomeini amedhihirisha kwamba vitu hivyo viwili vinaweza kuoanishwa. Alikuwa ni mwanafalsafa makini, mwanatheolojia na mwalimu mkubwa wa sayansi za kifalsafa, misingi ya dini na nadharia ya mysticism. Kwa upande mwingine, alikuwa ni mwanajamii ambaye amejifunza njia sahihi kutoka kwa wanazuoni wakubwa kama vile Ayatullah Musa Javad Manaki na Ayatullah Shahabadi na kufaulu kwa viwango vya juu katika mysticism ya vitendo. Licha ya utii kamili wa Imam Khomeini kwa sheria kama kigezo cha kidini, pia alizingatia ukweli wa dini na akazioanisha njia mbili hizi sahihi. Katika nyanja ya kidini, alifikia viwango vya juu kabisa na kuwa kiongozi wa kiroho wa Mashia duniani kote. Mara zote alitumia hoja na mbinu za ushawishi kuwalingania watu na aliwaalika katika hafla za kidini. Kwa mujibu wa Imam Khomeini, kuwalazimisha watu kukubali wazo kwa kutumia nguvu ni jambo lisilokubalika. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, hakuna kulazimishana katika dini. Imam Khomeini aliwalingania watu wengine katika Uislamu kwa tabia yake njema na adilifu katika maisha yake binafsi ya kijamii pamoja na yale ya kisiasa. Uadilifu wa Imam Khomeini. Mwandishi mmoja wa Kimagharibi alipata kusema, mpende Mwenyezi Mungu na upende na watu pia. Kwa kutumia kigezo hicho, inaweza kusemwa kwamba Imam Khomeini alikuwa mcha Mungu mkubwa ambaye alipenda watu na kujali imani zao.
Their fates.
Kama marafiki zake wa karibu na wafuasi wake walivyoripoti, Imam Khomeini alikuwa na tabia zifuatazo: utakaso, subira na uvumilivu, ujasiri, imani kwa Mwenyezi Mungu, mapenzi kwa watu wote, hamasa ya kidini, utii kwa sheria na dini, msimamo na wema. Mara zote alitofautisha kati ya maisha yake binafsi na maamuzi ya umma. Hakulalamika au kumruhusu mtu yeyote amlinde wakati wa harakati za Kiislamu. Wakati wa uongozi wake hakulalamika kwa yeyote na hakuna aliyekamatwa kwa kumsumbua. Hakujali kuhusu muundo wa dunia wala shinikizo za kikabila. Wakati wa uongozi wake hakulazimisha jambo lolote katika hazina ya nchi na aliishi kama mtu wa kawaida kabisa. Hakuruhusu ndugu zake watumie fursa ya nafasi yake. Hakutangaza jambo lolote ambalo yeye mwenyewe hakulifanya. Alikuwa ni mwanaume jasiri hasa. Hata usiku ule mawakala wa utawala walipompeleka uhamishoni, alizungumzia ule aliokamatwa. Sikuogopa hata kidogo, lakini mawakala wale walionyesha hofu kubwa. Alionyesha unyenyekevu wake wakati aliposema mvulana wa miaka 13 aliyeuawa alikuwa kiongozi wa kweli.
And I reassured them.
He showed his humbleness when he said that a martyred 13-year-old boy was the true leader.
Miongoni mwa vipaji vyake alikuwa mcheshi na mtu aliyekubali ukweli kwa urahisi mno. Alikuwa mnyenyekevu na mwenye kuungama makosa yake kama alivyotaja kwenye agano lake la kisiasa. Mara zote alitoa kipaumbele kwa uzoefu wa mfumo wa kisiasa. Alimiliki mali chache na kile alichomiliki alikigawa miongoni mwa maskini. Maneno yake mepesi yalikuwa na athari kubwa na anieleza ujumbe muhimu kwa lugha nyepesi isiyochanganya. Alizingatia vyema wajibu wake wa kidini na masuala ya kisiasa hayakumzuia kutekeleza ibada yake.
Hakuna kilichomkera na kumkasirisha isipokuwa kukiuka maagizo ya kidini. Maamuzi yake kuhusu Salman Rushdie yanaonyesha msimamo wake wa kidini. Alikuwa na mahusiano mazuri na vijana na watoto hata alipokuwa mzee. Katika maisha yake binafsi, alimheshimu sana mkewe na wanawake wote wengine. Alikuwa mnyenyekevu kwa taifa na mgumu na mwenye msimamo usioyumba kwa mataifa makubwa. Aliwashauri viongozi wa dola za Kiislamu kutumikia taifa kwa uadilifu na kuishi maisha ya kawaida. Tofauti na ukweli kwamba wanasiasa wengi wanakuwa na mashaka, yeye alikuwa kiongozi mwenye matarajio na hakuruhusu mawazo yaingilie mtazamo wake kuhusu uwepo na watu. Kwa sababu hiyo, alienda kwa Mola wake akiwa na mawazo tulivu, moyo wa kujiamini, dhamira ya matumaini na ari ya furaha. Ni Mola aliyempenda katika maisha yake yote, na kwa ajili yake alivumilia machungu mengi na alikuwa na shauku kubwa kukutana na Mola huyu.
It is the God he loved throughout his life, and for whose sake he tolerated many difficulties, and he was highly eager to meet with his God.